Kapelekwa ishapita. Sasa nyinyi mnakaa kila ikifika Rajab mnakaa mnazungumzia, hiyo haifai. Hiyo ndio ghazu fikri. Sisi tuendelee na kuzungumzia habari za Mtume Muhammad, kwa sababu ndani ya safari hii kuna mambo mengi tunayojifundisha. Nilisikia mtu mmoja anasema, kwa mfano wewe umesafiri umekwenda zako Rufiji, alafu unarudi unaanza kuzungumzia safari yako, alafu ikifika siku kama hiyo, sasa nilivyokwenda Rufiji, hii anafananisha mambo ya Rufiji na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapi na wapi? Huyu ni Mtume tunayemzungumzia hapa. Sasa kuna watu hivyo wanajaribu kwamba kwa hivyo watu inatakiwa waendelee, kwa sababu hii ni moja katika neema na tumeambiwa wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema ya Mola wako ni hadithi hii. Kwa hivyo lazima tumzungumzie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis. Baitul Maqdis iko Palestina, ndio ilikuwa kibla cha kwanza. Watu kabla hawajaelekea Maka walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, na ni mmoja katika misikiti mitukufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, Masjidul Haram wa masjidi hadha wa masjidil Aqsa. Haifungwi misafara isipokuwa katika misikiti mitatu, msikiti wa Maka na msikiti wangu huu yani wa Madina na Aqsa. Hii ina maana mtu kama Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo wa pesa, tembelea misikiti hiyo. Huo ni utalii, utalii ambao ndani yake unapata thawabu. Haukataliwi utalii mwingine, lakini utalii mwingine hupati thawabu. Kwa mfano unatoka hapa kwenda Arusha Ngorongoro kule, au kwenda hapo Mikumi kuangalia ngedere tu, itakusaidia nini? Ili iweje? Ngedere atakusaidia nini? Mwenyezi Mungu amekupa pesa, nenda Maka ukauangalia ile kuuzuru, kutembelea tule msikiti unapata thawabu. Nenda Madina kuangalia tu msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapata thawabu. Nenda huko Al-Aqsa. Kwa hivyo hii ni safari ya kwanza ambayo kuamini kwake ni wajibu. Lazima tuamini na tukubali kwamba Mtume alipelekwa safari hii kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis. Ukikataa hii wewe inabidi ushahidie upya, maana ushatoka kwenye Uislamu. Mungu anathibitisha wewe unakataa. Sehemu ya pili ni ile kutoka pale Baitul Maqdis mpaka mbinguni. Hii ndio inaitwa Miiraj. Miiraj kwa Kiswahili ngazi. Unajua hata haya majina sijui, labda kwa nia nzuri, kuna vijana wengine wanaitwa jina lake Miraji, hata kulitamka mtu ajui, anampachika tu mtoto wake Miraji, we ngazi. Miraji ngazi, labda anataka kusema alizaliwa siku ile Mtume alivyo, labda nadhani, lakini hata majina tuwe tunaangalia, usibabaike na aini he. Kule Arabuni ukiwa unafanya kazi ya kusonga halwa, basi ndo litakuwa ni jina hilo, itakuwa nisba ya jina lako, ama kwa kazi yako au litakuwa ukoo. Ukisonga, ukiwa unasonga halwa kule, unaweza ukaitwa Muhammad bin Ali al-Halwani. Unaona ilivyokaa ile al-Halwani. Sasa nimsikia mimi mtoto anaitwa Halwani. Halwani huyo anasonga halwa. Halwani maana yake ni halwa. Kwa hivyo watu ukienda Arabuni ukiona uzauza karanga sana, utaitwa Muhammad bin Ali al-Karangi.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Yaani Karangi muuza karanga. Sasa ya majina hiyo, lakini sasa iliwekwa ngazi pale Aqsa katika msikiti ule wa Palestina, iliwekwa ngazi. Mtume alipanda ngazi ile mpaka mbingu ya saba na zaidi, mpaka huko kunaitwa Sidratul Muntaha. Na hii ndio alozungumzia Allah katika surati An-Najm, afatumarunahu ala ma yara walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo imethibiti safari zote mbili, kuamini ni wajibu. Kwa hivyo watu wasipigwe na ghazu fikri kwamba ni safari za uongo. Hapana, ni za kweli za kimuujiza. Lakini yote kwa yote, Safari hii sisi tunajifundisha nini? Kuna mengi, lakini kubwa sana alichokifuata kule mbinguni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupewa swala tano. Ibada zote hizi zilikuwa zimeteremshwa hapa hapa ardhini. Saumu, funga ambayo baada ya mwezi tu watakuwa kwenye saumu, kuna funga imeteremshwa hapa hapa, imefaradhishwa. Zaka hapa, hija hapa hapa, lakini swala Mtume ndo aliifuata huko mbinguni siku ya Miraji, ndo alivyokwenda huko baada ya yote aliyotokea, akapewa swala tano. Akaambiwa hizi swala tano zitekeleze wewe na umati wako. Ndio ikawa sisi kwetu wajibu swala. Kwa hivyo yaonesha kwamba swala ni ibada kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amepewa mbinguni kule. Kwa hivyo ili kumwenzi Mtume sisi lazima tuwe tuna swali. Umeelewana? Ukiwa unaswali ndio unamwenzi Mtume na unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa tunasoma Miraji, tunakuja katika hadhara kama hivi, lakini hatuswali, huo mtihani, na mtihani huo umetupata sana sisi. Kwa hivyo tunapoondoka hapa, kama kuna watu tayari kuswalati, basi inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi waswali, kwa sababu hakuna kitakachokuokoa zaidi ya swala. Watu watakapokuwa motoni wataulizwa, ma salakakum fi saqar, nini kilichokupelekeni motoni? Wenyewe watajibu, lam nakum minal musallin, sisi hatukuwa katika wanaoswali sisi. Eti wanasema kwa huruma huruma. Hakuna huruma, kwa sababu pale motoni kuna malaika. Mwenyezi Mungu anawasifu wa malaika hao kwamba ni wakali sana, ghiladhun shidadun, wakali alafu wenye nguvu. Wao wanaishi motoni lakini hawaungui. Wewe ni mambo ya ajabu haya. Alafu Mwenyezi Mungu hakupata kuwaumbia kitu kinachoitwa huruma wala kucheka, yaani hao tangu waumbwe hawacheki. Sasa hao viumbe wa kawaida. Sasa ndio wataulizwa, ma salakakum fi saqar, ni kipi kilichokupelekeni motoni? Lam nakum minal musallin, tulikuwa sisi tukiwalisha maskini. Muona maskini unashindwa kumsaidia, kumbe Uislamu unatakiwa umsaidie maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin hatta atana al-yaqin, na tulikuwa tukizama katika madhambi pamoja na wanaozama katika madhambi mpaka yakatujia sisi mauti. Kwa hivyo tunapokumbuka safari ya Miiraj, tukumbuke Mtume amekwenda kuchukua amana kubwa sana. Uislamu ni kuswali, Uislamu ni kuswali, na mabadiliko kwa mwanadamu yapo, unatakiwa ubadilike. Kila mmoja unataka ajihesabu yeye mwenyewe, kama alivyosema Sayyidina Umar, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihesabuni wenyewe kabla hamjahesabiwa. Kaa siku moja chumbani kwako, alafu jiulize, hivi mimi ninaswali kweli? Maana Mtume anasema tariku salati mal'un, mwenye kuacha swala amelaaniwa, bila ya kujali jinsi ya mtu, bila kujali utajiri wake, bila kujali umaarufu wake, bila ya kujali cheo chake. Yani kama huswali, Mtume anasema hivyo. Sasa jihesabu, wewe unakubali kulaaniwa? Yani itakuwa wewe unaishi katika laana laana, hata kama una gari nzuri, una nyumba nzuri, una shamba zuri, lakini maisha yako ya kilaana laana. Ndio anavyosema Mtume. Sasa wewe usikubali kulaaniwa. Sasa mtu tangu anazaliwa mpaka anakufa hajaswali hata siku moja. Kwa hivyo huyo anaingia katika maneno ya Mtume, amelaaniwa. Sasa kwa kuwa wazee wake wana pesa nyingi, ndio anamleta msikitini tuje tumswalie. Huyu aswaliwe juu kwa juu tu, kwa sababu mwenyewe msikiti kaona kama kituo cha polisi, aswaliwe juu kwa juu akazikwe. Kibaya zaidi na wale wengine waliobaki, kwa kuwa ni matajiri, wanatayarisha ng'ombe, mbuzi, tahalili. Hatukatai, hivi vinasaidia ukijisaidia mwenyewe, lakini hawa wanaotayarisha ng'ombe, mbuzi hawa, mchele, biriani, yule nini sijui mchele gani wanaoita ule pishori, basmati, wanatayarisha na wenyewe nao hawaswali, nao ni maluni.
Kwa hivyo maluni wanamwombea dua maluni mwenzao, pana dua. Watu watatafuna mchele, wataondoka zao, hakuna kitu. Kwa hivyo tusidanganye, Uislamu ni kuswali. Unapokuja katika hafla kama hizi na kuswali tena, yani Muislamu nyumba yako iwe na alama ya sala, sunna, unaswali nyumbani. Mtume amesema la tajalu buyutakum kubura, yani nyumba zenu msizifanye kuwa ni makaburi, yani hata sunna uswali katika nyumba yako. Wewe mwenyewe baba uswali, mama haswali, watoto hawaswali, hii nyumba itakuwa haina baraka. Baraka zinakuja kwa kuswali, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waamur ahlaka bisala, amrisha familia yako swala. Hii anaambiwa baba mkuu wa kaya, wewe baba uamrishe familia yako. Familia anaanza hapo mke, kama umeoa unakaa naye mke wako, bwana swali bwana, umpe mawaidha ya kuswali. Au kama mke anaswali mume aswali, ampe mawaidha. Ndio nyumba zinakuwa na baraka. Lakini sasa mke haswali, mume anaswali, anakupa mawaidha, ushewe umeanza lini? Hiyo sijida ya kujisugua ndio kuniambia mimi ni swali, yani kejeli. Lakini sasa wewe usiache, kwa sababu Allah anashuhudia, anasema Allahumma fashhad. Kejeli nyingi sana unaweza ukapata nyumbani. Kwanza juzi juzi tu eti tusali tusali, mimi umenioa kuja kusali. Wewe Muislamu unasema namna hiyo? Kwa hivyo mwe mnaswali. Wa amuru ahlaka bisala, amrisha familia yako swala, watoto mule waswali. Nyumba ikiwa namna hiyo inapendeza na inakuwa na baraka. Lakini si nyumba zetu leo hazina baraka, kwa sababu familia yote inakuwa haiswali. Ukiwa na utamaduni wa kuswali pale nyumbani, hata wale tayari kusalati wageni watakuwa wakai. Maana akija na kuswali siku mbili tu mimi naondoka bwana. Wapo watu wa namna hiyo. Lakini ikiwa mnaswali ni furaha. Lakini baba unashindwa kumwamrisha mke, mke anashindwa kumwamrisha mume, baba anashindwa kuamrisha watoto. Ndio tunakuwa na watu mbalimbali ndani humu hawaeleweki. Mtoto wako mwenyewe anakushinda kumwamrisha swala, umemwacha mpaka kisha kuwa nunda, anakwenda anarukaruka kama anataka kuanguka, hataki kuanguka, yani ndio staili ya kwenda hiyo. Chupi iko juu, suruali chini, mlegezo mlegezo, hao wenyewe wanasema nini? Mlingoti mlingoti. Kila akimtazama baba anashindwa namna ya kumwamrisha swala. Wewe mtoto kisha kuwa nunda, kisha vuta bangi mwekundu macho. Siku nyingine baba anaweza kusema mimi leo lazima nimwamrishe swala. Akija akikaa, faza vipi? Baba umekuja, eti sasa yeye kageuka baba. Mtoto wake unamuita baba inakuwa yeye ni mtoto. Baba umekuja, kaniletee maji. Si ulisema unataka kumwamrisha swala, sasa kakuletee maji. Unamwogopa ni hivi? Kwa sababu tumewalea wenyewe watoto wamefikia manunda kiasi hicho. Kwa hivyo mimi mawaidha yangu ni as-sala. Mtume amekwenda miraji si hivi hivi kwenda kuchukua ibada kubwa. Tunatakiwa tubadilike katika maisha ya mwanadamu, lazima yapatikane mabadiliko. Na ukijibadilisha wewe mwenyewe, Mungu atakubadilisha kwenye njia ya haki tu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawabadilishii watu mambo yao walikuwa nayo mpaka wajibadilishie wenyewe. Ukijibadilisha ukiwa mtu wa kheri, basi Mwenyezi Mungu atakubadilisha, utakuwa mtu wa kheri. Na ukiwa mtu wa kheri utapata kitu kinaitwa husnul khatima, mwisho mwema. Mwisho mwema utakuwa wewe siku zote mtu wa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ukifa na la ilaha illallah basi peponi, ndio alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi hatuna hiyo, tumepigwa vita vya mawazo, hatuna hata siku moja. Ukitoka nyumbani usome Qur'ani, ukitoka nyumbani huna ulaji wowote. Unaweza kuwakuta watu kituo cha basi wamejaa. Siku moja naangalia pale pana nini, eti wanaangalia magazeti, kila mmoja anachungulia kivyake, anaangalia vichwa vya habari, hajasoma kwake Yasini wala hajaswali, lakini magazeti tu. Hatusemi usijue mambo ya ulimwengu, lakini ghazu fikri, na magazeti mengine ni hayo hayo, magazeti mengine ni hayo hayo, kwa sababu unaonekana kama zuzu, basi unasoma magazeti mawili ni hayo hayo. Mtu labda anajua Kiingereza, Anasoma gazeti inaitwa Daily News. Daily News maana yake ni Habari Leo. Habari Leo kaliweka kwa pani, akimaliza kusoma Daily News anasoma Habari Leo. Wewe huwezi kujua kama ni hayo hayo na hayo hayo anasoma. Akili hiyo wewe hauna. Au mwingine anasoma gazeti Mwananchi, yaani anaonekana msomi mzuri, kumbe ni zuzu. Akimaliza Mwananchi, Citizen iko hapa kwenye kwapa, anasema si ndio hayo hayo lugha tu hii, wewe unashindwa kuelewa hivi. Au anasoma gazeti inaitwa Bingwa, anasoma Bingwa la michezo, Champion liko hapa. Yaani ni gazeti ni miwili yenye maana moja. Champion maana yake ndio hiyo hiyo Bingwa. Kwa hivyo tuwe na utamaduni tukitoka katika majumba, kama Mwenyezi Mungu amekujalia wewe kujua Qur'ani na nini, soma kwanza kabla hujatoka, alafu ndio unaangalia hayo magazeti, unasoma mawili mawili kwa wakati hilo hilo moja. Kwa hayo mimi naona kwa leo tuendelee na kasida zilizokuwa nzuri. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu atubadilishe nyoyo zetu ziwe nyoyo za kheri, tushikamane hasa na ibada ya swala, ndio kufaulu. Hakuna kufaulu katika kuacha swala. Wabillahi tawfiq wa ma alaina illa albalaghu mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.